Anauliza swali, anasema familia mbili zimekubaliana vijana wao waoane na kila mmoja abaki kwao. Je, mwanamke ataishi kwa toa ya mume au ya baba yake? Kama libakia kwa baba yake sasa ataishi kwa toa ya baba, kwa sababu hautamtii mtu mwenye hamuishi naye. Hata Allah tabaraka wa taala aliposema kama wanaume ni wasimamizi wa wanawake katika Suratu Nisa, amesema sababu Allah anasema rijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, Allah alifadhilisha baina yao kwa baina yao, kutokamana wanaume ndo wanatoa mali zao, wanatoa mali yako katika zile haki za mwanaume kwa mwanamke wake, haki yako utoe hela yako kumlisha, utoe hela yako kumvisha, utoe hela yako kwa kumlaza, malazi, nafasi ya kuishi. Sasa wewe huna uwezo, si wa kumlisha, si wa kumvisha, wa kumlaza ndio sisemi, kwa sababu sanaishi kwao, tena kuishi kwao uko na uwezo, haieleweki. Kwa hiyo inavyodhihirika, wallahu alam, hapo utamtii mzazi wako, sababu ndio unaishi naye na ndio anakuhudumia. Kwa mwanaume alimtangulia mzazi, mume alimtangulia mzazi kwa mke wake, kwa sababu hivi ashakuwa chini ya himaya yake. Mwanamke ashakuwa chini ya himaya yako, haishi na mzazi. Sasa ikibidi mwanamke uko na mme wako na mtii mzazi, mambo yataharibika shekhe, kwa sababu yeye iko mbali, anaishi pengine na anaishi naye pengine. Ndio maana kawaida mtoto, mtu wa baada ya Allah na mtume wake anaifuatia ni mzazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ni Allah na mtume. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ni kumwabudu Allah, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani. Baada ya Allah na mtume wake ndio wazazi wawili, kwa sababu unaishi nao shekhe. Yeye mzazi ndio anakuhudumia, mzazi anafanya kadha wa kadha. Ama akishaenda kwa mwanaume, kwa mume wake, inakuwa tena hauna nafasi, mzazi unakuwa hauna nafasi. Dakika wewe muoa kabakia kule kule kwa mzazi, mzazi anakuwa angalia nafasi inavyodhihirika, wallahu alam, inavyodhihirika mzazi ndio anakuwa yuko na nafasi. Tazama, kuna hadithi mtume anasema, mtu mmoja akaja kwa mtume akamwambia, ayu nnas a'dhamu haqqan ala almar'a, mtume ni mtu gani ambaye ana haki zaidi? Ni mtu gani ana haki zaidi kwa mwanamke? Qala zawjuha, mtume akasema mume wake, sio mzazi wake, mume wake. Qultu fa ayu nnas a'dhamu haqqan ala ar-rajul. Izingatie hadithi, itakupa jibu la swali lako. Akamuuliza sasa, huyo ni mwanamke, vipi sasa mwanaume? Nani ana haki sana kwa mwanaume? Qala ummuhu, mtume akasema mama yake. Rawahu an-Nasa'i. Mtume akasema mama yake. Sasa jifikiri, kwa nini kwa mwanamke mtume akasema mume wake, lakini kwa mwanaume japokuwa uko na mke, mama yako? Ni kwa sababu mwanamke yule ameshaenda kwa mume wake ndo anamhudumia, lakini mwanaume yeye hata kama anamhudumia mke wake na yuko na mke wake, yeye haiko chini ya himaya ya mke wake, mke haiko juu yake, ndio bado angaliki rijal. Kwa hiyo inavyodhihirika, ikiwa kama mwanamke ataenda kuishi sehemu nyingine, Atabaki anaishi kwao kwa wazazi wake, atamtii mzazi. Swali zuri mashallah. Sheikh Fauzan anasema wala yalzamu azawjata ta'atu abawaiha, wala yalzamu azawjata ta'atu abawaiha idha talaba minha firaqa zawjiha, si lazima kwa mwanamke kuwatii wazazi wake wawili watakapomuomba aachane na mume wake. Sio lazima kwa mke wazazi wawili akimuomba aachane na mume wake akubali. Wala ta'atuhuma fi ziyaratihi lahuma idha kana zawjuha la yarda bidhalika bal ta'atu zawjiha ahaq. Wala kuwatii wazazi wake wawili kwenda kuwatembelea wazazi wawili ikiwa kama mume haridhii, bali kumtii mume ndio ana haki. Unaona, sio sikia, kwa sababu anaishi nao. Ona, kuwatembelea wazazi, maanake utoke kwa mume wako uende kuwatembelea wazazi. Sasa kwenda kuwatembelea bila faida hapo hawapahitajiki. Ikiwa naam, ikiwa ni kuwatembelea kwa lazima, mama anaumwa, baba anaumwa na nini, afu mume hana nafasi, ndio sahihi katika kauli za ulama. Lakini hapa mahali ushahidi ni kwamba Sheikh Fauzan anasema kwenda kuwatembelea, maanake anaishi nao, yani ile toa yako wewe mume iko juu ile mke wako maadamu mnaishi pamoja. Lakini kama anaishi fasi pengine, inaonekana toa sio ya wazazi itatangulia, kwa sababu ukimtii mtu mwenye uishi naye hajui dhurufu na stress ambazo uko mko yemo, anaweza katoa amri ambayo itazorotesha pale hali jisi hata kiakili. Sheikh mzazi sasa sisi huyu anatuona kama sisi ni wajinga, tumemuoza huku hapa tunakuhudumia, unakula, unakaa hapa, yeye anataka kuja kuhukumu nini hapa? Yeye amekuzaa wewe, haieleweki, haieleweki. Kwa hiyo atawatii wazazi wake inshallah.